Mto Wami wenye bonde lenye ukubwa wa kilomita za mraba 43,946 ndio mto wenye wawekezaji wakubwa wa kilimo cha umwagiliaji ukilinganishwa na mto Ruvu, yote ikiwa chini ya bodi ya bonde la Wami Ruvu. Matumizi ya teknolojia ya kisasa ya umwagiliaji ndiyo njia endelevu ya matumizi ya mito inayopendekezwa kwa watumiaji wakubwa ili kutoa pia nafasi kwa watumiaji wengine kunufaika na rasilimali hii ambayo uhifadhi wake ni wajibu wa kila mmoja.
Tunasisitiza sisi ule irrigation ambayo inatumia maji kidogo na kupata matokeo makubwa. Hii flood irrigation ni ya kizamani, kwamba unafungulia maji hapa yaingie yanywe, yafike utoe hapo umwagilie tena, yale yanatumia maji mengi, lakini mwisho wa siku production inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunasisitiza hata wadau wetu wakubwa hawa wakope kwenye hii technologies ambazo zimekuja za kutumia maji kidogo na kupata product nyingi.
Huu ndio mfumo unaotumika katika mashamba ya kampuni ya sukari Bagamoyo Sugar. Umwagiliaji wa njia ya matone ndani ya ardhi ama subsurface drip irrigation kwa lugha ya Kimombo. Mipira yenye vitundu vidogo huzikwa ardhini kiasi cha sentimita 20 kufuatia mpangilio wa miche ili maji kidogo, mbolea na dawa za kuua wadudu vifike moja kwa moja kwenye mizizi ya miwa kwa kuendeshwa na mitambo maalumu ya kidigitali.
Kwa hiyo kutokea pale kwenye intake maji yanapampiwa kwa kutumia pampu kubwa kuyatoa maji pale kuyapeleka katika bwawa kubwa ambalo tunaita service reservoir. Kwa hiyo pale service reservoir ndio kuna pump station kubwa ambapo maji yanachukuliwa kwenda katika pump stations kwenye zones tofauti tofauti kwa ajili ya umwagiliaji. Tunachuja maji yetu kwenye awamu na hatua tofauti tofauti za maji yanavyosafiri kwa sababu vile vitundu vidogo vidogo ambavyo vyenyewe ndio vinavyotoa yale maji vinatakiwa viwe salama muda wote. Kwa hiyo tunavilinda kulingana na uchafu wowote utakaojitokeza kuyatoa maji kutoka kwenye mto mpaka kwenye mashamba yetu.
Maji yanayobaki baada ya kuchujwa hurudishwa mtoni kwa mfumo maalum ili kuruhusu mtumiaji wa mwisho ambaye ni Hifadhi ya Taifa ya Saadani kutoathirika. Hata hivyo, si wakati wote maji huwa ya kutosha.
Uwekezaji mkubwa uliowekwa na Bagamoyo Sugar. Yaani ukifika pale ukiona majengo na ukubwa na nini mipango, lakini kwa sababu ya uwepo wa nini? Wa maji. Ifahamike kwamba yeyote akiwa na mamlaka ya kuziba, kufunga, kachukua kwangu, kachukua kule, uwekezaji kwenye eneo ile wote utakufa.
Wakati wa mvua tuna maji mengi sana yanapita kwenye mto, yanaipotea yanaingia baharini. Alafu wakati wa kiangazi tunapata shida kubwa, unakuta kuna kiangazi. Lakini kama tungekuwa tuna tabia ya kuvuna maji kwa ajili ya matumizi ya baadaye, yale maji yangetusaidia.
Kwa Bagamoyo Sugar, utunzaji wa maji kwa tahadhari ya ukame ni kipaumbele. Utunzaji wa mito ni uwajibikaji wa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.